Asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake wakati huu wote ambao hatujaweza kukuwa na ibada kama kawaida, lakini sisi ambao tumepatikana siku hii ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ni baraka ya ajabu hata Mungu kuweza kutulinda, na nina imani kwamba hata nyinyi mlio nyumbani, mlio kwenye shughuli zenu, mnaotuangalia katika Facebook, tunafurahi kwamba mko salama mahali mlipo, lakini tungewaomba tu msinyamaze sana. Watu wako wengi, wako Luckysummer, wengine wako nje ya Nairobi, lakini wengi wenu mmenyamaza sana, hatuelewi ni nini kinaendelea. Kama mko salama ni vizuri, lakini tungependa kwamba muweze kuongea, muweze kuwasiliana nasi. Maybe nitaleta tu matangazo machache kwanza, alafu tuweze kumalizia mahali pale. Jambo la kwanza ambalo ningependa kutangaza ni kwamba tumekuwa tukifanya live stream kwa muda sasa, ambao tungeomba kama wanaref na marafiki zetu wengine ambao mnaweza kutupata kwa mtandao muweze kutuangalia. Tunapatikana mahali pale kila Jumapili tunafanya live stream, na najua kwamba kupitia kwa hii live stream kila mmoja wetu atabarikiwa atakayepata ujumbe huu. Pia nataka kuwasihi kwamba kama wachungaji wenu bado tunapatikana. Mngependa kutuona sisi, mngependa kuongea na sisi, tuko mahala hapa. Msing'ang'ane na mambo haya peke yenu. Tunahitaji kusaidiana katika maombi, tunahitaji kutiana moyo. Kwa sababu hii tunawasihi msinyamaze. Karibuni, mnaweza kutupigia simu ama msipotupigia simu, Jumapili tuko mahala hapa, mnaweza kuja kutuona, na najua kwamba tutashiriki mambo mengi ambayo Mungu ataendelea kutubariki hata tunapoendelea kushiriki. Corona haimaanishi kwamba sasa tumeacha kila kitu na tunatupa kila kitu, kila mtu anang'ang'ana kivyake. Hapana, kama kanisa tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ako salama mahali alipo, anatupata vizuri, anaendelea na sisi vizuri, na Mungu anaendelea kuwalinda na kuwatendea mema vizuri. So please wasiliana nasi. Tuko na programs kadhaa ambayo tuliweza kuacha wakati tuli break kutoka kanisani. Haimaanishi kwamba programs hizo tumezitupa. Tuko na programs za development, usisahau kwamba tuko na program ya development, na kwa sababu hii wale ambao mko kwenye mtandao, tafadhali tuendelee kufanya kitu kuhusu mambo ya hiyo development, tusiache tu namna hiyo. Pia ningependa kusihi kwamba kama Wakristo wa REF na marafiki zetu wale mnaotupata kwenye mtandao, tuendelee kuomba tafadhali. Wakati huu ni wakati wa kuomba, wakati huu si wakati wa kurelax na kuwaza na kufikiria ni wapi tulikosea. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutafuta Mungu, ni wakati wa kusoma neno la Mungu, ili kwamba katika mambo haya yote tuweze kuona Mungu ambaye anatenda mambo makuu. Zaidi ya yote, furaha yetu ni kuwaona na kusikia kwamba muko salama. Kwa hivyo msipotelee kwa manyumba, msijifiche, mjitokeze na tusalimiane, tuwasiliane, tuongee pamoja ili tujue kwamba muko salama. Kwa hivyo pia ningependa kusema kwamba ibada ama kuabudu Mungu wakati watu hawaendi kanisani haimaanishi kwamba kuabudu Mungu kumeisha. Kwa hivyo tunaongea especially na wale members wetu wa REF. Ni jukumu letu kama Wakristo ambao ni Wakristo timilifu na kamili kwamba tuendelee kutoa fungu la kumi hata kama tuji kanisani. Kuna nafasi ya kutumia M-Pesa, unaweza kutuma kwa M-Pesa. Pia sadaka zetu tuweze kuzituma siku ya Jumapili. Maana kuabudu Mungu haimaanishi kwamba kama watu hawaji kanisani kuabudu Mungu kuliisha. Hapana. Lazima tuendelee kutoa matoleo yetu ili kwamba Mungu naye akaweze kutushughulikia.
Najua wengi wetu tunaomba maombi mengi tukisema Mungu tuondolee jambo hili, Mungu katukumbuke, Mungu katurehemu. Lakini swali letu pia ni ulitoa fungu lako la kumi mwisho lini? Wale tunaofanya kazi na biashara. Ulitoa sadaka yako mwisho lini? Kwa hivyo pia lazima tujiangalie, tusiwe tu tunaona Mungu kama hajafanya jambo. Lazima pia tujiulize sisi tumefanya nini kama Wakristo. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunafanya mambo haya na Mungu atatubariki. Otherwise Mungu awabariki sana, tunaendelea kuwaombea na tunajua kwamba na tunaamini kwamba Mungu atatukumbuka sisi zote. Wale mlio mashambani tunawaombea kwamba serikali ifungue njia mrudi mapema ili tuweze kuwa pamoja. Na tuombe ili janga hili la corona likaweze kuondoka ili maisha yetu yakarudi kama kawaida. Otherwise tuko wazima, mimi na Pastor Simon na watumishi wa Mungu wengine wengi ambao tuko mahala hapa Tenga, tuko na vijana wazuri hapa wanaopendeza na wanaume ambao tunaendelea kufanyia Mungu kazi mahala hapa kila Jumapili. Mungu awabariki sana. God bless you so much in Jesus name.